Omba Mungu akupe neema ya kusamehe wale wote walio kukosea. Omba Mungu akupe neema ya kusamehe wale wote walio kukosea. Moyo unapojeruhiwa unahitaji neema na nguvu ya Kristo kusamehe. Moyo unapojeruhiwa unahitaji neema na nguvu ya Kristo kusamehe, kuachilia na kupona. Kwa nguvu zetu na akili zetu ni ngumu sana kusamehe na kuachilia. Tunahitaji neema yake na nguvu zake zitusaidie katika eneo hili. Hii neema ya kusamehe wale waliotukosea ilikuwa juu ya mtumishi wa Mungu Stefano. Tunaiona katika Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 59 mpaka mstari wa 60. Biblia inasema, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya, akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Moyo wa Stefano ulikuwa ni moyo wa upendo, moyo unaolia msamaha. Pamoja na kutendewa hayo yote, lakini alisema, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Na sisi pia tuombe Mungu tufikie viwango vya Kristo. Pale maadui zetu watakapotutenda mabaya, mioyo yetu isilie kulipa kisasi, bali ilie rehema na msamaha. Pale maadui watakapotusema vibaya, vinywa vyetu vibariki kutoka moyoni na sio kulaani. Warumi 12 mstari wa 21. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kama umeumizwa moyo na mumeo au mkeo, wazazi, mchumba, ndugu zako, majirani zako, mkuu wako wa kazi, wafanyakazi wenzako na kadhalika, samehe leo, achilia. Na zile baraka ambazo ulikuwa hujazipokea kwa sababu ya kutokusamehe, utazipokea leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Maombi. Omba maombi haya. Weka mkono wako kwenye moyo wako, alafu uombe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninasema asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Ninasema asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Ninasema asante kwa upendo wako mwingi kwangu. Ninasema asante kwa upendo wako mwingi kwangu. Bwana Yesu, ninawasamehe wale wote walionikosea. Bwana Yesu, ninawasamehe wale wote walionikosea. Yesu Kristo, ninaomba neema yako na nguvu yako ya kusamehe na kuachilia kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Niumbie moyo mpya, moyo wenye upendo, msamaha na uvumilivu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki.
Kwa kusamehe na kuachilia, katika jina la Yesu Kristo, amen.